Nimekutana na kijana mmoja leo asubuhi hii analalamika kwamba wanawake wanapenda sana pesa. Tena anasema wanaume hatupendipendi sana kuombwaombwa pesa. Naomba na mimi niwasemee wanawake. Wanawake nao wanasema wanaume wanapenda sana ngono. Tena na wenyewe hawapendi kuombwaombwa sana ngono. Okay, iko hivi. Ukweli lakini haupendezi, lakini ndio ukweli. Wanawake ni viumbe honest sana, ni viumbe wa kweli, ni viumbe waaminifu sana. Lakini uaminifu wao umewaponza kwa miaka mingi, wamejikuta wakitumiwa sana na wakichezewa sana. Imefika mahala kwa sababu wanaume tunapenda sana ngono, ndio maana na wao wanapenda sana pesa, kwa sababu wanaume wa kweli wamekuwa wachache sana. Na si kwamba ni wachache kwa sababu gani? Hapana, kwa sababu ya kimaumbile ya kwamba wanaume wanapenda sana ngono na walishajua kuwa wanawake wanapenda sana kupendwa. Kwa hiyo wanaume hutumia gia ya kupenda kwa ajili ya kupata ngono. Wanawake wakija wanaume 100 wanaokuambia nakupenda, katika hao 90 na kitu watakuwa wanamaanisha wanakutaka, tena wanakutaka kingono. Cha msingi, we dada, we mama, mwanamke, popote ulipo, anapokujia mwanamume akakwambia anakupenda, we elewa kwamba anakutaka, tena anakutaka kingono. Sasa kama ukijiamini kwamba una mazuri mengi na mema mengi ambayo ikiwa utampa fursa asogee karibu yako, akiyaona hawezi kukuacha, basi mpe hiyo ngono, mpe hiyo nafasi. Lakini ukijijua kwamba huna cha kuongeza thamani zaidi ya hiyo ngono, usimpe, kwa sababu atapita tu kama alivyopita kwa wengine. Kwa kawaida wanawake mmezoea kusema wanaume ni mambwa. Mi naomba niungane na nyie kabisa kabisa, mko sahihi, tena mko sahihi sana. Unajua kwa nini? Mbwa dume ameumbwa na sifa moja ya kuweza kutambua mbwa jike alipo, tena ambaye yupo on hit, yani yupo tayari kwa ngono.